Usije ukapata aibu mbele ya mtoto wako ukasema wewe si sisi tu una unachokijua. Kwa hiyo tutumie fursa hii mwezi huu wa Ramadhani kushiriki darasa mbalimbali katika msikiti wetu na kituo chetu, ili mradi tuweze kupata machache kati ya mengi yaliyokuwa nayo mashehe zetu hapa. Kwa hiyo tujitahidi watoto wetu kuwapeleka madrasa. Kwa hiyo nafasi ya madrasa katika kumsimamia na kumlea mtoto wako kama mzazi ni kubwa. Nafasi ya kwanza ni ya kwako wewe, lakini nafasi ya kwanza hapa madrasa. Ndio maana mwalimu anaona tu watoto wanacheza na rukaruka, anaangalia tu. Kwa nini? Anataka wazoee hapa madrasa hawa, si mnaelewa? Yaani hawa akisema wewe toka toka toka, mtaniradhi kidogo wazee wangu. Maana anadai mwanasayansi mmoja aliulizwa, hiyo Waislamu wanasema fuga ndevu, fuga ndevu, kwani ndevu zina maana gani? Zina faida gani ndevu? Yeye hakutaka kumjibu kwa aya wala hadithi, alimpa mfano huu, alimwambia hivi, hivi unaonaje sehemu yenye kiza ukawasha taa, utaona kitu kilichopotea uoni? Jibu utaona. Tayib, ukizima je taa ile utakiona ukioni? Ukioni. Kaambia basi hivyo hivyo ndevu katika kidevu cha mwanamume, ndevu zikikaa hapa, hata vile vipele vya kukunakuna vinakuwa havipo. Lakini kwa mujibu wa hadithi kisayansi, zile ndevu zinawasha na kuota vipele sana zinapoondolewa, lakini zikibaki hamna mali hiyo. Na ndio maana hata kwenye shamba kule ukienda ukilima shamba, baada ya siku mbili tatu kuna vipele vinaota, alafu vimekuwa vina adabu, hata mbele ya kadanasi vinawashawasha. Sasa ndevu ukiziacha neema yake kubwa kabisa. Sasa ndio vile vile watoto hawa tukiondoa madarasa, tukiwafukuza tu wanafanya fujo, watakwenda kwenye kiza. Lakini wakibaki hapa madarasa wanabaki kwenye nini? Kwenye nuru, hapo chini ya uangalizi wa mwalimu. Kwa bahati mbaya mwalimu aongee maneno ya ovyo hapa, kama atachukua maneno ya ovyo ovyo. No, no, no. Atachukua yale maneno ambayo mwalimu anasema. Nyinyi wazazi mmekuwa mkishangaa watoto wenu majumbani. Inatokea sometimes mtoto kateleza, kaenda kucheza kwa jirani ovyo ovyo pale, alafu akarudi nyumbani anachezea na mwenzie, likamtoka bonge la tusi. Bonge la tusi linamtoka mtoto wako. Kinachotokea wazazi wanafanyaje? Wanashangaa, kalipata wapi? Yaani neno hili kalipata wapi? Maana yake wewe hujafanyaje? Hujamfundisha wala hujalitamka wala hujalisema. Kalipata wapi? Maana yake kuna alikojifunza. Sasa basi wewe na ustazi watoto wao wakikaa hapa hawawezi kujifunza maneno ya ovyo ovyo. Na ndio maana wazee wetu wa zamani wamekuwa wakitufundisha na wakituambia maneno na wakitupa habari za watu wazee na maulama waliopita huko, wakawa wanasema maneno mengi, lakini jumla sehemu yao maneno wanasema mathalan, ikiwa mtoto amefiwa na baba yake na kukawa hakuna wa kumlea, tumpeleke wapi? Sawa, wapo uthubutu, mtu wa kwanza muhimu kumpeleka akalelewe mtoto wao, mpeleke kwa nani? Kwa shekhe, mpeleke kwa mwanachuoni kabla ndugu wengine. Kwa nini? Mtoto huyu ataenda kujifunza pale dini na maisha na adabu na akhlaki njema kutoka kwa shekhe husika. Vinginevyo ukimpeleka kwa mtu mwingine atajifunza alionayo huyo ndugu yako. Kama anacheza mkidigi, ukimpeleka naye atafanyaje? Atacheza mkidigi tu. Mkidigi ni ngoma gani? Sio za Arabu, sio ndengereko huko. Afa Allahu amma salafu. Sawa. Kwa hiyo madrasa ni sehemu nyeti ya kwanza ama ya pili kwa mtoto wetu kuweza kusoma na kujifunza. Ninyi wazazi mnajua watoto hawa anakuuliza maswali hapo hapo. Allahu musta'an. Mnajua ni sponge eh? Kuna mtu asaidia sponge? Basi kama ni sponge godoro. Haya.
Kipande cha godoro kile kichukue, alafu mwambie yule mtoto akatumbukize kwenye glasi ya maziwa pale. Kile kipande kitafyonza yale maziwa, sio? Na akikamua itatoka nini? Maziwa of course. Lakini akichukua hicho hicho kipande cha godoro, kaambie nenda akatumbukize kwenye maji machafu yale pale meusi, akiingiza kikiloa, akitoa, akikamua itatoka nini? Itatoka maziwa? Hapana, itatoka nini? Yale yale maji manini? Maji machafu. Sasa basi, mwanadamu na hasa hawa watoto, mioyo yao wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba iko meupe kabisa. Mimi na wote tumepitia kwenye hatua hiyo kwamba mioyo yetu myeupe kabisa. Hii umekabidhiwa amana hiyo, karatasi nyeupe, hilo godoro jeupe, kipande cheupe umekabidhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mtoto huyu, mioyo yao iko myeupe hawa, hakuna hata nukta moja humo. Wewe na mimi na jamii ndio tunaenda kutia nukta chafu chafu kwenye mioyo ya hawa watoto. Ataanza kukusikia upumbavu, umeongea upumbavu, naye anahifadhi. Unafanya vitendo vya ovyo, naye ataiga. Wewe ndio unachafua moyo wa huyo mtoto. Tunaelewa vizuri wazazi na walezi na mnaohudhuria. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kitu input na output, input na output kwenye mambo yetu. Kuna kitu kinaitwa input, ndio mfumo wa mwanadamu ulivyo, na ametuwekea nyenzo za kufanya input, kuingiza kitu katika moyo wetu. Sasa wazazi, nyenzo gani? Kuna 5 organs, khamsu hasasiyati. Nini? Unatambua kitu kwa kuona macho, unakijua kitu kwa kusikia, unakijua kitu kama cha moto au cha baridi kwa kukikamata, unakijua kitu kama kina harufu mbaya au nzuri kwa kunusa na pua, unakijua kitu kwa kutumia mdomo. Hizi ni nyenzo tano za kuweza kuingiza kitu katika moyo wako. Bwana wamepita pale kina mama wawili, mmoja akavaa juba jeusi, mmoja jeupe. Sheikh uko wapi? Niko Mutairi. Samahani na wageni wangu hapo wamepita hapo kidogo, wametokea huko bondeni. Wakoje? Mmoja akavaa juba jeusi, mmoja akavaa juba kadha kadha. Sawa? Kitu gani uwaone kwamba ndio hao unaoelekezwa? Kutumia nini? Macho. Kwa wamepita hapa, nimeona hao. Kwa hiyo umetumia macho na kufanya ujue, lakini macho ukiangalia palipoandikwa, najua ratiba ya kongamano siku ya Jumamosi tarehe hiyo hiyo saa hiyo hiyo asubuhi katika msikiti mkubwa wa Nzasa. Macho ufanye uweze kusoma hapa. Sasa kila kimoja katika hizo hawas tano Allah kaziwekea taratibu na sheria. Macho siangalie ila vya halali, mdomo sitamke ila vya halali, sikio lisisikie ila vya halali, mkono usiguse ile vya halali, mdomo usile ile vya halali, pua usinuse ile vya halali. Na ndio maana kina mama wamekatazwa siku ya Ijumaa kwenda msikitini wakiwa wamejipuliza manukato. Na ndio maana hadithi inasema mwanamke yeyote mwenye kutoka nyumbani kwake akawa anapita mabarabarani ananukia nukia manukato, huyo mzinifu, huyo mzinifu, huyo mzinifu. Sasa watoto wetu hawa wana input na wana output, wanakula vile ambao wanakuja kuvitoa. Tunataka nini sasa hivi? Sasa hivi kipindi ambacho wako watoto tuna input, tunafanyaje? Tunatakiwa tuingize mambo ya kheri. Sasa tuwaingizie mambo ya nini? Ya kheri. Tuwafunze Qurani, na kama una nyimbo za kikwenu kwenu, waimbie nyimbo ambazo zenye maana. Kama una hadithi basi wape hadithi za maana. Sisi tumezaliwa tunasikia wazazi wetu wanakaa wanasema sema maneno maneno, lakini yana busara, yana maana. Sio wewe unakaa tu maneno ovyo ovyo tu hapo, mtoto anafyonza tu anafyonza tu anazungumza, akitoka hapa anaenda kuongea kwa wenzie. Kwa hiyo madrasa nafasi yake ni kubwa kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu hawa, na Ndio maana tunapokwenda katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, zimekatazwa zile ada mbaya zote ambazo huwa tunazifanya kwenye miezi mingine. Mwezi wa Ramadhani pia umekuja kufanyaje? Umekuja kuvunja vunja na kuondoa ada ambazo na kawaida ambazo mbaya tunazoishi nazo. Tunaishi kwenye ada gani? Tumezoea sisi kwenye kipindi cha mwaka mzima huwa anakaa kwenye vijiwe vya ovyo ovyo, anazungumza ya ovyo ovyo, anakula cha ovyo ovyo, anasikia cha ovyo ovyo, anatembea sehemu za ovyo ovyo. Sasa inapokuja Ramadhani, hadithi zinatuelekeza, zinatukataza tuache ada zote chafu hizo. Sawa? Hadithi inatuelekeza tuache ada zote hizo, tuache ghiba, utesi, kusengenya, mambo ya ovyo ovyo, ndio funga zetu zinakuwa sawa sawa. Kama mtu hajaacha hivyo, hana haja yeye ya kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa hiyo usiwe mtu wa ovyo ovyo, unaongea ovyo ovyo, unafanya ovyo ovyo, watoto watachukua kutoka kwako. Sasa basi, wewe unakaa naye muda mrefu, lakini wakati mwingine tunahitaji sasa mtoto wako aje madrasa, akae na shekhe, akae na mwalimu. Tunaona vizuri? Lengo ni nini? Lengo kumlea mtoto huyu, moyo huu, godoro hili lisije likafyonza uchafu. Na akifyonza uchafu hawa ni